Jaji wa Mahakama Kuu Lawrence Mugambi hii leo amemhukumu kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kifungo cha miezi 6 gerezani. Hii ni baada ya kupatikana na hatia ya kupuuza agizo la koti mara kadhaa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Evans Ouma ni kwamba Masengeli alidinda kujiwasilisha mahakamani mara 7 kutoa maelezo kuhusu ako wapi mwanaharakati Bobby Njagi na watu wengine wawili waliotekwa nyara mnamo tarehe 19 Agosti mwaka huu wakiwa wakati wa maandamano ya kupinga serikali katika eneo la Kitengela.
To work within the rule of law and as per the Constitution.
Kama wanavyosema siku zote, sheria ni msumeno na hukata mbele na nyuma, sehemu ambayo tafsiri yake huenda ikafananishwa na kimbunga cha mkono wa sheria uliobadili mkondo na kumbana kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli. Hii ni baada ya jaji wa mahakama ya juu Lawrence Mugambi kumhukumu kifungu cha miezi 6 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kukaidi koti. Katika hukumu yake, Jaji Lawrence Mugambi aliamuru Masengeli kujiwasilisha kwa kamishna mkuu wa magereza na kumtaka waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuhakikisha kuwa Masengeli anahudumia hukumu yake.
Mr. Masengeli is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. In the event that he does not submit himself to the Commissioner General of Prison Service as ordered, the Cabinet Secretary for the National Interior must take all steps that are necessary and permissible in law to ensure Mr. Gilbert Masengeli is committed to prison to commence serving the sentence imposed on him.
Kaimu Inspekta Jenerali alipatikana na hatia ya kupuuza mahakama licha ya kutakikana mara 7 kueleza wapi waliko Jamil Longton na kakake Aslam Longton pamoja na mwanaharakati Bob Michemi Njagi waliotekwa nyara tarehe 19 Agosti mwaka huu katika eneo la Kitengela na wanaokisiwa kuwa maafisa wa polisi. Hata hivyo, Masengeli amepewa fursa nyingine ya kujikomboa iwapo atajiwasilisha kotini chini ya kipindi cha wiki moja.
The court nevertheless finds it desirable to impose this sentence as a coercive order as opposed to a punitive order. In that regard, Mr. Masengeli may avoid serving this sentence, and therefore, in that regard, the court shall suspend this sentence for 7 days only. The acting Inspector General of Police can redeem himself and comply by availing himself before this court in person to answer to the issues he has been avoiding. In default, the sentence shall automatically become effective.
Anapojiandaa kufungua ukurasa mpya wa maisha yake, swali ni je, hatua gani kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli atachukua? Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.